Niombe nikukaribishe leo katika habari zetu mbichi mbichi kabisa ambazo zinatoka damu kama ilivyo kawaida, kama dawa. Nimekuja tena kwa kishindo kikubwa sana, kwa nguvu mpya, kasi mpya na ari mpya. Ulinipotea siku tatu na leo nimerudi. Katika live hii ya leo, ndugu mtazamaji, tunakwenda kuongea habari nzima ya kuhusu ndege ya MONUSCO, lakini pia vile vile hata ndege ya SADC. Ninaposema ndege nina maana ya helikopta. Ninaposema ndege nina maana ya helikopta. I'm sorry. Yani mwingiliano wa sauti, tafadhali kwa hilo. Nina maana ya helikopta. Huko mkasa mkubwa sana ambao nitatamani sana nipate maoni yako ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mbaletu TV. Tumekuwa tukifanya hivyo mara nyingi, na wakati mwingine comment zenu, maoni yenu yamekuwa yakisaidia serikali ya Kongo, wazalendo, lakini pia hata wanasiasa mbalimbali, hata sisi vyombo vya habari kuweza kufanya investigation ya ndani sana kupitia maoni yenu. Na nitakualika sana nikuombe tafadhali, utakapoisikia habari hii toa maoni yako. Kama uko live pamoja na mimi, unaweza ukaandika maoni yako kupitia comment, nitazisoma, nitasoma maoni yako kupitia comment. Lakini pia ikikupendeza, unaweza hata pia ukatuma maoni yako kupitia njia namba yetu ya mawasiliano ambayo iko kwenye hapo description. Habari tulionayo ni kwamba tunajua wote kwamba SADC iko ndani ya Kongo ikiwa na vifaa vyake vya kupigana vita, kwa maana alikuja kupigana vita. Kwa hiyo kati ya vifaa ambavyo SADC inavyo ni pamoja na helikopta au ndege za angani za kivita. Lakini pia tunajua sote kwamba vile vile hata MONUSCO nayo iko ndani ya Kongo ikiwa na vifaa vya kivita, kwa maana ya nini? Kwa maana ya ndege na vifaa vingine mbalimbali. Sasa kitendawili kinakuja hapa, ndugu mtazamaji. Unajua sisi ni kawaida yetu ya Mbaletu TV tunakupa habari za investigation, habari za investigation, habari ambazo zimefunikwa. Taarifa zetu za ndani kutoka Nord Kivu, hasa kutoka teritwari ya Masisi, Nyiragongo na Rutshuru. Taarifa zetu na vyanzo vyetu vinatuhakikishia ya kwamba helikopta za SADC zinaporuka ndani ya anga, mara nyingi huwa zinaruka kwenye maeneo ambayo hayajakamatwa na waasi wa M23 RDF. Vile vile helikopta za MONUSCO, kwa maana MONUSCO na yenyewe bado iko ndani ya Kongo. MONUSCO ina magari ya chini, lakini pia ina hizo helikopta za juu, na MONUSCO yenyewe iko maeneo mengi katika Kongo, maeneo mengi, na imekaa muda mrefu kama tunavyojua, na yenyewe ililetwa kwa ajili ya habari ya vita na bado iko na inafanya mambo mengi ndani ya Kongo. Tumeona hata kwenye uchaguzi MONUSCO pia ilisaidia hata kusambaza vifaa vya uchaguzi, na hasa kwenye vita wako sana. MONUSCO haina mpaka wa kufika eneo lolote au teritwari lolote ndani ya Republique Democratique du Congo. Inaweza kufika eneo lolote, ina hiyo ruhusa na inaruhusiwa. Kwa hiyo MONUSCO helikopta zake zinakwenda popote. Sasa swali ambalo tumekuja kuambiwa na vyanzo vyetu vya ndani kutoka teritwari ya Masisi, Rutshuru na Nyiragongo ni kwamba helikopta za MONUSCO huwa zinazunguka ndani ya Kongo, hasa ndani ya teritwari hizo tatu ambazo nimekuzitajia, na huwa zinadema kabisa eneo ambazo M23 imedhibiti. Helikopta inadema, inaweza katumia lisaa lizima, inaweza katumia dakika 30, dakika 15, inategemeana, alafu inaenda tena inaondoka. Watu wanaona ni ile inaenda kudema, baada ya muda ile inaondoka tena, hivyo hivyo.
Lakini helikopta au ndege za SADC hasa Afrika Kusini, kwa maana Afrika Kusini ndio inaonekana kwamba cooperate sana, kwa maana wao ndio wanakuwa kama pilot wa SADC ndani ya Kongo, yani kama wao ndio majeshi yao yako mstari wa mbele. Helikopta za SADC zinapozunguka, kuna siku helikopta mojawapo ya SADC ilizunguka, kumbe ikazungukia kwenye eneo ambalo M23 imedhibiti ama ipo. Hiyo helikopta ya SADC ilirushiwa risasi. Kwa lugha nyingine ni kwamba M23 walitaka kuishambulia ile helikopta ya SADC. Bahati nzuri haikuumia, ile inusurika na shambulizi lile la M23, helikopta ikarudi. Sasa kwenye vyanzo vyetu sasa vya habari, wakati vinatupa hizi taarifa za ndani, sisi hatukutaka kuzieleza haraka kwa maana tulikuwa bado tunazifanyia utafiti, lakini utafiti wetu unaendelea kusisitiza kwamba hilo jambo liko hivyo, na mpaka hivi SADC inaogopa haiwezi kuzungukia maeneo ambayo M23 ipo, ila yeye MONUSCO hawana shida. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, nikukumbushe kusubscribe channel yetu tafadhali. Kama hujasubscribe, subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele, share link kwa watu mbalimbali, tuwabarike wengi tafadhali. Sasa kinachotokea, vyanzo vyetu vinatuambia ya kwamba au wasadeki hawa wao wanafahamika kwa upande wa M23 kama ni watu ambao wako upande wa serikali ya Kongo, lakini pia hawa MONUSCO ndio vyanzo hivi, ila pia hawa MONUSCO hawa wao huwa wanatrete na nini na M23, ndio vyanzo vyetu. Tukajaribu kufanya analysis, inakuwaje MONUSCO itrete na M23? Tukaja kuona ukisema MONUSCO, MONUSCO ni chombo cha kimataifa, ni tawi tu linaitwa MONUSCO ndani ya Kongo, lakini wametumwa na Umoja wa Mataifa. Na ukisema Umoja wa Mataifa, ziko nchi ambazo zimeweka mizizi ndani ya Umoja wa Mataifa, ikiwa ni pamoja na Uingereza, Ufaransa, hasa Marekani katika asilimia kubwa. Na katika huu mzozo, Marekani inatumiwa kusapoti Rwanda, kuwa upande wa Rwanda, pamoja na kwamba wanaweza kutucheza mchezo wa Afrika kwa namna ambavyo nasikia mara serikali ya Marekani imeandikia Kagame barua ya kumtishia aachane na vita vya Kongo, na hata habari mbichi aliyoisoma mwenzetu Thomson Unjibata Ngola William mwana wa mfalme aliligusia hilo. Hebu angalia hapo kwenye mbichi zake, iko hapo chini kidogo, amegusia hiyo habari. Lakini inaonekana Marekani ndiyo inasapoti Rwanda, na hivyo vielelezo na vigezo tupo mpaka yote mipango ya wakimbizi kutoka Uingereza kuja Rwanda ni katika mpango huo kuangalia namna gani wanaweza kutekeleza hii ajenda yao ya kubalkanize nchi. Kwa hiyo waongeze watu na wapate watu watakao wapandikiza katika yale maeneo ambao watakuwa watu wapya ambao baada ya miaka kadhaa watu wale wawe kama wamechanganyikana mle, liwe taifa lingine mpya linalopandikizwa katika eneo lile. Lakini pia upande wa MONUSCO, sorry, upande wa SADC, vyanzo vyetu vinasema kwamba hapana, SADC yeye hana urafiki wowote na M23, na wa MONUSCO hawaji tu kudema, lakini wanapokuja kudema wakati mwingine wanaleta hata taarifa za FARDC, wanaleta hata taarifa za kizalendo, wanaleta hata mpaka vifaa kusaidia M23. Na wote tunajua kwamba MONUSCO ina vifaa vingi, ilikuja na vifaa vingi vya chini, vya juu, silaha, vitu vingi. Sasa na wengine wanasema hapana, MONUSCO hakatazwi kufika eneo lolote, anaruhusiwa popote, anaweza kufika. Kwa hiyo hata kama hakuna baya, MONUSCO haendi kwa wengine, wanasema hivyo. Ndio maana nimesema, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Yambaletu TV, habari hizi tunakupa sisi, habari tunazozitoa kwenye vyanzo vya ndani, lakini pia tunapozileta kwako tunakuwa tumekupa fursa na wewe Kuzijua, lakini pia kutumia akili yako ili kusaidia taifa kulingana na uelewa wako au na zile taarifa zingine ulizonazo, ukichanganya kwa pamoja unaweza ukasaidia taifa nini. Wewe kwa uchambuzi wako na kwa kuona kwako, tafadhali nitasoma maoni yako hapa utakapokuwa umekwisha kuyaandika, nitayasoma maoni yako hapa. Kwa uelewa wako wewe na unavyoona vita hivi vinavyokwenda, je, ni kweli MONUSCO inasaidia M23? Ndio maana ndege za MONUSCO zinapokwenda kwenye maeneo ya M23 kudema, zinadema kwa amani, zinaondoka kwa amani. Ndio maana huo usalama upo kwa MONUSCO kwenye maeneo ya M23 kwa sababu anasaidia M23. Na SADC helikopta zake au ile ya South Africa ilijaribu kupigwa risasi na M23 kwa sababu hawako pamoja na M23, wakopelekwa pamoja. Ni kweli na wewe naamini kwamba SADC kwa kauli hii ambayo tumeisikia, mkuu wa SADC hasa amiri jeshi wa majeshi ya SADC South Africa hasa ndani ya Kongo akasema wanataka wazalendo watoe kwanza mabunduki yao waache kupigana ndo wao wapigane. Kwa kauli hii imewaregeza watu wengi ndani ya Jamhuri ya Kongo. Unahisi